Hello, habari zenu ndugu zangu, kama kawaida Mahenge Junior. Nimerudi katika jukwaa letu la kukumbushana. Hapa mara nyingi huwa tunakumbushana mambo mbalimbali. Sasa siku ya leo natamani tuzungumze kuhusu siasa za Tanzania. Nasema tunazungumzia siasa za Tanzania kwa sababu katika pitapita zangu kwenye mitandao ya kijamii huko tunakutana na wanaharakati wamechachamaa kwelikweli, wanaharakati wanaendelea kumshambulia Mama Samia Suluhu Hassan wanatoa maoni yao kwa ukali, lakini mbaya zaidi sasa wanaambukiza sumu kwa Watanzania ambao labda wakati fulani hawana elimu ya kutosha katika kuchakata habari. Nimewahi kumsikia mwanahabari mmoja anasema kupokea habari sio tatizo, lakini tatizo ni kuifanyia kazi. Hilo ndio tatizo, na sisi Watanzania wengi tunashindwa kuchakata habari. Yaani unaweza ukapewa habari basi wewe unaichukua kama ilivyo bila kuichakata, unairusha. Sasa wanazungumza hawa wanaharakati na makundi yao ambao wanaongoza kwamba Mama Samia amekuwa mkatili, ni mama ambaye amezuia Tanzania isifanye demokrasia. Kwa hiyo kifupi, Mama Samia ni mbaya, hajafanya jambo jema lolote katika ardhi ya Tanzania. Sasa nimeona kuna baadhi ya hawa wanaharakati wenzangu na mimi ambao ndio ile tuna copy na kupaste. Na washauri ndugu zangu, tusiwe watu wa kufuata mkumbo. Hata kama unasikia neno linatoka kwa mwanasheria, unasikia neno linatoka kwa mwanasiasa ambao unamwamini, basi usio na uwezo tu wa kuchukua habari hiyo na kuipeleka tu unavyotaka wewe. Hapana. Tuwasikilize wanasiasa, tuwasikilize wasomi, wanasheria na hata watu wa dini, lakini katika taarifa zao tunatakiwa tuzichakate habari hizo ambazo wametuambia. Tusikurupuke. Unaposema kwamba Mama Samia amenyima uhuru wa demokrasia, kivipi? Hebu mtuambie amemnyima nani? Yaani ni chama gani kimenyimwa rasmi kwamba kisifanye demokrasia? Chama gani? Na hiyo barua ama kwa ushahidi upi? Maanake ukituambia leo vyama vya siasa vimezuiliwa visifanye siasa, maanake tunadanganyana. Huu ni uongo mkubwa sana. Ndugu zangu wa Tanzania, tusiwe watu ambao tukatia aibu katika mataifa mengine, kwa sababu Tanzania sio kijiji ambacho kimejificha tu sehemu moja. Hapana, Tanzania ni nchi ambayo watu wengi wanatuheshimu, wanaiangalia Tanzania. Sasa wakiona Watanzania wenyewe ni watu ambao hatujitambui, tunatia aibu. Thamani yetu tunaishusha sisi wenyewe. Tunatakiwa kweli tufuate siasa kwa sababu tumeamini kwamba siasa ni sehemu mojawapo ya maisha ama sehemu ya maisha. Lakini tusio watu ambao sasa ni wajinga kwamba kila jambo tunaloambiwa na mwanasiasa tunakurupuka tunakwenda. Kila jambo tunaloambiwa na mwanasheria tunakurupuka tunakwenda. Sio kweli. Haya, watu wanasema kwamba Mama Samia amezuia CHADEMA isifanye maandamano. Mama Samia amezuia, serikali hiyo imezuia wanasiasa wa Tanzania wasifanye mambo ya siasa. Na wengine wakazungumza kwamba makanisa, kuna muda fulani makanisa yalizuiliwa, Mama Samia alizuia makanisa. Mnaona tunafanya mambo hayo makubwa wakati kumbe ukweli tunaujua. Hii si sawa. Hata Mwenyezi Mungu hapendi. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Hata kama kweli Mama Samia amezuia labda watu wasifanye siasa, amezuia watu wasifanye tuonyeshane ni kanisa gani limezuiliwa lisifanye mambo ya dini, ama msikiti gani umezuiwa usifanye ibada. Jamani, tuwe wa kweli, tusiwe tunalaumu sehemu ambayo tumeangukia tukaacha ile sehemu tuliyojikwaa. Sisi tuangalie ni sehemu gani tumejikwaa ili tutoe kile kisiki, tusije tukajikwaa tena, kuliko kulaumu sehemu ambayo umeenda kuvunja jino. Sio kweli. Mara nyingi wa Tanzania tunaangalia pale tulipoangukia tu, hatuangalie pale tulipojikwaa. Hebu niwaulize kitu kimoja, ama tuulizane baadhi ya maswali hapa kwa haraka haraka. Mnasema Mama Samia amezuia mikutano yani kusifanyike siasa ndani ya Tanzania, yani hakuna uhuru wa kujieleza, hakuna haki za binadamu, hakuna uhuru wa kufanya siasa. Nani aliongea kitu kama nani alizuia? Huyo Tundu Lissu ambaye leo mnazungumza kwamba eti amezuiliwa asifanye siasa, ama CHADEMA chama ambacho kimezuiliwa kisifanye siasa. Haya, kwa tamko lipi mtuambie, yani kwamba Mama Samia ametoa tamko rasmi CHADEMA wasifanye siasa? Wapi? Tuwe na fadhila wakati fulani, hata kama tunafanya siasa, tufanye siasa za kibinadamu, tufanye siasa zile ambazo za kujenga nchi yetu, sio siasa za vurugu. Mnakumbuka miaka 7-8 iliyopita Tanzania kulikuwa na katazo kutoka kwa mheshimiwa marehemu John Joseph Pombe Magufuli. Alizuia, alisema kwamba baada ya uchaguzi kusifanyike tena mambo ya siasa. Ule muda sasa uliobakia ni muda wa kufanya kazi. Hata mimi nilimuunga mkono, watu wengi tulimuunga mkono kwa sababu ndiyo siasa nataka hivyo. Kozi hata huko Ulaya kwenyewe Wanapomaliza uchaguzi watu wanafanya kazi kufanya maendeleo katika taifa lao. Lakini Tanzania imekuwa sasa tumefanya uchaguzi bado tunaendelea na siasa. Sasa tutafanya kazi saa ngapi? Ndio maana yule bwana mkubwa akasema kwamba jamani, tumeshafanya uchaguzi, tumemaliza mambo ya siasa, tuingie kwenye maendeleo. Na ni jambo jema, sisi tulikuwa tunaona watu wanapiga kazi. Mkalalamika mkasema kwamba Magufuli amenyima haki za binadamu, amenyima sio, amewanyima wanasiasa wasifanye siasa. Lawama zikawa zimekuwa nyingi sana. Haya, amekuja huyu mama kwa uwema wake na mapenzi yake akasema okay, mtangulizi wangu alizuia kwa maana yake, lakini na mimi nina maana yangu, tufanye siasa. Wote hawa wako sahihi, huyu aliyezuia yuko sahihi na hata huyu mama yuko sahihi. Sisi wengine tulilaumu sana, tukaona kwa nini mama ameruhusu, kwa sababu tulijua kwamba zikiletwa pilikapilika za siasa maendeleo hayatafanyika, lakini tuliamini kwamba mama yuko sahihi kwa sababu labda ilionekana kwamba Magufuli alinyima haki za watu wengine, lakini mama akaja, si akaja kufungua siasa zikawa ya. Lakini mama huyu huyu ambaye leo tunamtukana tunamkashifu, ndio huyu ambaye ameruhusu hao viongozi ambao walikimbia nje ya nchi, yani walikimbia Tanzania kwa sababu walisema Tanzania sio sehemu salama, Tanzania hakuna haki za binadamu, kwa hiyo wakakimbilia Ulaya kwenda kuishi kwa sababu kule kuko salama. Ndio mama huyo huyo aliyewaita hawa wanasiasa wenu, jamani, twendeni nyumbani tukafanye siasa. Yeye ndio amewaleta hapa, umeona, amewaleta Tanzania kwa ajili ya kufanya siasa. Sasa tujiulize, kosa la mama liko wapi kama yeye aliruhusu watu wafanye siasa na mama huyo huyo akawaruhusu akawaleta viongozi wenu ili waje kufanya siasa ndani ya Tanzania? Kosa lake liko wapi? Lakini tujiulize pia, je, baada ya hao viongozi wenu kurudi Tanzania, haya wameleta siasa za aina gani zaidi ya uchochezi, chuki na mambo mengine mabaya tu? Kwa sababu ukiniambia kwamba Chadema kinafanya siasa za ustaarabu, mimi siamini, kwa sababu wao ni kutengeneza chuki tu, yani kutengeneza chuki kati ya serikali na wananchi. Hata kama tunajua ukweli, lakini tunalazimishwa tuichukie serikali. Hili sio jambo zuri, kwa sababu kukosoa serikali ni jambo la kawaida, na kukosoa hakukuanza kwa Chadema. Chadema ni chama ambacho kimekuwa hata miaka 10, 15 iliyopita, lakini before hapo kulikuwa na vyama kama CUF, na vyenyewe kama tunasema tunakosoa, na vyenyewe vilikosoa. Na kuna vyama vilikosoa mpaka viongozi wakajiuzuru. Manake ukosoaji ulianza miaka mingi. Sasa leo ukiniambia kwamba Chadema ndio walianza system za kukosoa serikali, huo ni uongo. Yaani hawa kina Chadema na viongozi wenu manake wanarudia tu, hakuna jipya chini ya jua, kwa maana kwamba ukosoaji wao ukiendelea kwa ajili ya ukosoaji wao ukiwa mzuri, hata sisi tunakubali wakosoe, lakini walete wafanye ukosoaji wenye tija, lakini sio ukosoaji wa chuki. Sasa ukweli ni kwamba wanasiasa wenu au viongozi ambao nyinyi mnawaamini walipewa nafasi ya kufanya siasa, ila wao wenyewe wameshindwa kuitumia hiyo nafasi. Kwa mfano, Oktoba 29 mwaka jana kulitakiwa kufanyike uchaguzi ndani ya ardhi ya Tanzania. Sasa je, Mama Samia amezuia chama gani? Akasema jamani, chama fulani kifanye uchaguzi, chama fulani kisifanye uchaguzi. Mama Samia amezuia chama gani? Zaidi ya nyinyi Chadema ndio mliokataa, mkasema sisi no reform no election, mlikataa kabisa. Kwani vyama si viko 18 si 17? Vyama vyote vilifanya uchaguzi, vilienda kwenye uchaguzi, lakini Chadema peke yake ndio havikwenda uchaguzi, havikufanya uchaguzi. Sasa mnataka kuniambia kwamba Mama Samia aliruhusu vyama vingine vifanye uchaguzi na Chadema ndio kizuiliwe? Kwa barua ipi? Tupeni ushahidi, msio mnakurupuka ndugu zangu. Jamani, kukosea ni sehemu ya mwanadamu, hakuna mwanadamu mkamilifu. Huyo Mama Samia ambaye mnamlaumu ni kweli inawezekana na mapungufu yake. Basi mje kwetu wa Tanzania mtuambie Mama Samia mapungufu yake 1, 2, 3, lakini msitutengenezee chuki kati ya serikali na wananchi, kwa sababu hii ni mbaya. Ikitokea wananchi tumekuwa na chuki na serikali yetu, kitakachotokea ni kibaya zaidi kuliko hata hicho cha Oktoba 29. Kwa hiyo ndugu zangu, kama mnataka kufanya siasa ama nataka tufanye siasa, tufanye siasa zile za kistaarabu, siasa za kuelimisha. Mimi naamini serikali haikatai kukosolewa, lakini kuna namna ya ukosoaji. Sasa kama mnavyosema hivi kwamba serikali imezuia watu wasifanye siasa, sasa huu ukosoaji gani ndugu zangu, kama sio uongo Pro Max? Mnaposema Mama Samia ameibana Chadema, sio kuibana Chadema. Chadema kama inabanwa wakati fulani, ni Chadema ni chama chenye vurugu, chama ambacho hakiendi kwenye misingi ya kisiasa, kinaenda kwenye misingi ya vurugu. Kwa mfano mnaposema kwamba Chadema imezuiliwa isifanye maandamano, haya mnafuata katiba ipi? Nyinyi mnafuata katiba, mnafuata katiba ipi ambayo katiba hiyo hiyo inasema kwamba Unatakiwa ufanye jambo fulani usimuudhi mwenzako. Yani usikini ukweli ni kwamba mimi napoongea hapa nisipige kelele nikawaudhi wengine. Leo napofanya mambo yangu hapa nisifanye mambo na kuwaudhi wengine. Hiyo ndio yani katiba yetu inazungumza vitu kama hivyo. Haya, tunajua kabisa kikatiba kabisa Oktoba 29 Tanzania ilitakiwa iende kwenye uchaguzi. Ni siku ya uhuru, Mtanzania anaenda kupiga kura kikatiba. Lakini nyinyi mkapanga maandamano siku ya hiyo hiyo ambayo ya uchaguzi. Sasa hapa ina maana nyinyi mliamua kwa makusudi kwamba yani mliacha siku zote hizo hamkuweza kufanya maandamano, mliamua siku ya uchaguzi ndio mfanye maandamano. Sasa hamuoni kwamba hapa mlitaka nyinyi mliamua kuudhi hao wengine? Sasa nyinyi mlitumia katiba gani iliyowaeleza kwamba Oktoba 29 mfanye maandamano? Lakini mkawa mnaendelea kila zile siku kuu za kitaifa nyinyi mnaweka mambo yenu ya maandamano. Sasa ndugu zangu, hata kama ndio nyinyi mngekuwa mko serikalini, nyinyi ndio serikali, kweli mngeruhusu mambo kama hayo yatokee? Yaani tarehe 7 mwezi wa 7 ni siku ya sherehe za kitaifa, siku kuu ya kitaifa. Je, kitokee CCM, itokee si chama kingine huko kifanye maandamano siku hiyo, nani atakaye ruhusu kati yenu? Kwa hiyo tuwe wa kweli kwamba mnachotaka nyinyi sio maandamano, mnachotaka nyinyi ni vurugu. Sasa hakuna nchi ambayo inaweza kukubali. Hakuna nchi, hakuna taifa, hakuna rais anayeweza kukubali. Kwa mfano kuna wengine mnasifia hata Kenya, sawa? Kenya wametuzidi, kuna baadhi ya mambo mimi nakubali. Lakini tuulizane kweli, kwani Kenya kule hakuna polisi ambao wanakamata watu kwenye maandamano? Na maandamano yako kikatiba ndani ya Kenya. Katiba yao ya Kenya inasema kuandamana ni haki. Kuongea kumtukana rais kama kuongea kwa uhuru. Sio wanaongea wale kwa uhuru. Unadhani wale ambao wanaongea kwa uhuru zaidi pale Kenya wanaachwa wale? Sio kweli. Hakuna nchi ambayo itakuwa tayari kumuona raia anaenda kinyume na maadili. Sio tu Kenya, sio tu Tanzania, hata huko Marekani kwenyewe. Mimi si hatuko huko, hatuishi huko, lakini ukweli ni kwamba kama leo unaenda unatoka hadharani kumtukana rais, kumwambia maneno mabaya rais, huwezi ukaachwa tu kaangaliwa ukachikiwa kama bibi harusi. Hapana, lazima adhabu itakufikia. Sasa kwa nini Tanzania isifanye hivyo? Sasa ndugu zangu, mimi nasema siasa sio dhambi, lakini tufanye zile siasa za kistaarabu, siasa za watu ambao wameelimika. Manake tunadanganyana sana, tunashawishiana sana vitu ambavyo havina maana. Kwa mfano juzi nilisikia mwanasheria mmoja anatuambia, sawa, yeye ni mtaalamu wa sheria, anaongea vitu vya kisheria, lakini sasa wanaongelea vitu vya kisheria vile vinavyowahusu wao tu, hawaongei vile vitu kwa ajili ya kutusaidia sisi wa Tanzania. Anatuambia kwamba jaji mkuu wa serikali ya Kenya sijui anachaguliwa sijui na nani, sijui katika uteuzi wa jaji wa Tanzania ameteuliwa na rais na sijui na kabineti TSJ, sijui wote wanachaguliwa na rais Tanzania. Lakini tofauti Kenya sijui wanachaguliwa na wananchi yani amejaribu kutofautisha kwa hiyo cabinet ya mahakama ya Tanzania iko tofauti na cabinet ya Tanzania sasa ya Kenya. Sasa ndugu zangu, hivi dunia nzima tuwe na muundo mmoja ndio nini sasa? Kwani mambo yanayofanyika Marekani ndio yanayofanyika nini Uingereza? Uingereza wao wanatumia sijui queen, sijui wanatumia nini waziri mkuu. Haya, kwani Marekani wanatumia waziri mkuu ndio mkuu ndio kiongozi wa nchi? Haya, hizi nchi za Kiarabu rais ni king, yeye hachaguliwi, unaona, anateuliwa, sio inakuaje? Ni king. Lakini kuna nchi nyingine marais ni wanawake. Kuna nchi nyingine haziruhusu kabisa mwanamke kushika nchi. Sasa huwezi kusema kwa sababu Kenya umefanya hivi na Tanzania tufanye hivi. Kwa hiyo hapo manake unamzubaisha mpaka Mtanzania kuona kwamba yeye hana nafasi kwa sababu Kenya wamefanya. Sio kweli. Kuna mambo yanafanyika Kenya kwa upande wao ni sawa, na kuna mambo yakifanyika Tanzania kwa upande wetu ni sawa. Sasa huwezi kuniambia kwa sababu Kenya labda mwanasheria mkuu anachaguliwa na kikundi cha watu kutoka wapi, basi na Tanzania tufuate hivyo. Kwani South Africa huyo nini, katiba ya South Africa inafanana na katiba ya Kenya? Katiba ya Malawi inafanana na katiba ya Zimbabwe? Kila nchi ina sheria zake. Kwa hiyo hatuwezi kufuata tu Kenya, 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 sio kweli. Kwa hiyo hapa ndo nimeona kwamba na nyinyi wasomi wa sheria sio watu gani mnajaribu kutufanya sisi tusitumie akili zetu kwa kuwafuata nyinyi na mnatupoteza. Haya, sasa hivi kuna Google. Leo ukisema kwamba eti mwanasheria mkuu, jaji mkuu sijui anateuliwa sijui na nani sijui na nani, wakati Google ziko, jaji mkuu anateuliwa na rais nchi zote. Kenya wenyewe jaji mkuu anateuliwa na rais.
Hata kama analetewa majina anachagua, na hata Tanzania alikadhalika. Sasa kuna utofauti gani? Hata kama kweli hao wa chini yake wanateuliwa na mamlaka nyingine, unataka kuniambia kwani jaji mkuu si ameteuliwa na rais? Hana uwezo wa kupitisha corruption na mambo yakaenda sawa? Sasa huko Kenya kuna haki gani ya maana? Yaani hebu mniambie kwamba huko Kenya kuna haki gani ambazo tunasema Kenya Kenya. Hebu mtuambie kuna haki gani? Haki yenyewe ni ile kutukana rais jamani? Eh? Haki ile kuropoka tu kumwambia rais maneno unayojisikia ndio haki ambayo tunaitaka Tanzania? Kweli Mtanzania anataka ajisikie kuona kwamba katiba imekaa sawa ni kwa sababu ya kumtukana rais? Kweli nyinyi wanasheria ambao mnatetea haya mambo, kweli mnaona kweli yani katika katiba yani sisi kuwa na haki ni kumtukana rais? Kumshambulia kama vile wenzetu wa Kenya wanavyomshambulia rais wao, wanavyomtukana, wanamdhalilisha, ama hata kutudhalilisha sisi, kumdhalilisha rais wetu. Maana ile ndio haki peke yake. Kweli jamani? Haya sasa tukiachana nchi ya Kenya peke yake, hebu niambieni ni nchi gani nyingine inafanya kama ambavyo Kenya wanafanya ndugu zangu? Sasa tuone kwamba sisi tumepitwa na wakati. Tuambieni Zambia. Je, Zambia kuna watu kama wa Kenya? Je, Zimbabwe wanaishi wanafanya kama Kenya? Twende hata huko Marekani kwenyewe. Kwa hiyo utaona kuna nchi hizi ziko katika zinafanya mambo kwa utofauti. Sio lazima twende katika tuwe uniform, si sawa. Sasa Watanzania, inawezekana msinielewe, lakini lengo langu ni kwamba natamani tufanye siasa, lakini zile siasa za watu ambao wamekuwa mature, at least tumekaa katika uwezo mzuri wa kufikiri. Wewe unapoamua kuleta mjadala kwa ajili ya kumkosoa rais, basi kuwe na mambo ya msingi. Njoo na mambo ambayo at least mtu mwenye akili timamu akikusikiliza anaona kwamba wewe umeongea kitu cha maana. Lakini wewe unang'ang'ania tu katiba, jaji mkuu, jaji mkuu. Sasa mwanasheria gani wewe? Ndio wanasheria ambao tunawaamini ndugu zangu, labda mtatusaidia. Sasa hapa mnatusaidia ama mnatutia ujinga? Kwa hiyo msitupumbaze. Na wewe Mtanzania ambaye unaona kama siasa ni sehemu mojawapo ya daraja la maisha yako ama la mafanikio katika maisha yako, fuata siasa kwa kutumia akili, usifuate mkumbo, usiwe mfuata mkumbo Pro Max. Hata mimi inawezekana ni mfuata mkumbo, lakini sitaki niwe mfuata mkumbo Pro Max. Maanake unafuata mkumbo kwa kupitiliza. Maana hata kama sasa hivi tunadanganyana kwamba Mama Samia anaongoza nchi kidini, kivipi? Mama Samia anaongoza kidini kivipi? Maanake yani safu yote kutoka rais mpaka mwenye mjumbe wa nyumba kumi kumi ni Waislamu watupu. Jamani, mliona wapi nchi ya namna hiyo? Hata hizo nchi za Kiarabu ambazo zinafuata dini, wakati mwingine wapo Wakristo wamewekwa humo. Sasa inawezekana vipi Tanzania imechanganya dini leo kutoka Mama Samia mpaka chini wote wa Wakristo wa Waislamu? Sio kweli. Kwa hiyo sasa, ndugu zangu, mimi nakubali ama mimi naelewa kwamba katika mashindano kuna kushinda na kushindwa. Kama mmeshindwa, basi mkubali mmeshindwa. Sisi tumeshindwa hoja, na hiyo kukubali kwamba umeshindwa ndio njia mojawapo ya wewe kujifunza, ili mradi upite njia nyingine nzuri. Inawezekana wakatokea Wasamaria wema wakawaelekeza kuliko nyinyi kila siku ni wajuaji. Sheria mnazijua nyinyi, mambo ya afya mnayajua nyinyi, mambo sijui ya maendeleo mnayajua nyinyi, yani kila kitu mnakijua nyinyi. Jamani, nyinyi mmekuwa watu wa aina gani? Sio kweli. Na nyinyi mnajua kila kitu na sio serikali. Serikali mimi naweza nikaamini kwa sababu inachukua krimu ya watu wenye akili. Serikali mimi naamini inaweza ikajua mambo mengi, na pia na yenyewe haijui sana. Kuna wengine hajui, lakini kidogo serikali ikijua vitu mimi naweza nikaelewa kuliko sisi wengine huku, kwa sababu sisi wote tumekaa kama tuko gerezani tu, tumefungiwa chumba kimoja, tunakubali kupokea taarifa. Lakini serikali hailali. Yani hivi tunavyozungumza, serikali imezagaa kila sehemu, taarifa zote serikali wanazo, tofauti na sisi wengine hatuna taarifa. Kwa hiyo leo mkiniambia kwamba nyinyi ndio mnajua kila kitu, hapo mtakuwa mnatudanganya. Kwa hiyo ndugu zangu, hata kama kweli mnajua sheria, basi mtuelekeze vitu at least hata mimi Mtanzania nikisikia anaona kweli Mama Samia hapa amekosea. Lakini kuna mtu anasema oh, Mama Samia anakula mayai sio kutoka China, sio jamani, unazungumzia mayai eti Mama Samia anakula. Sasa unataka yeye afanye nini? Yeye ni binadamu, lazima ale. Lakini ukweli ni kwamba, hebu niambieni, ni rais gani yuko madarakani katika nchi gani anaendesha baiskeli? Yaani yeye matembezi yake mengi anayatumia kwa baiskeli. Hebu mnionyeshe ni rais gani ambaye yuko madarakani hivi sasa hali chakula chochote, yeye kazi yake kula dona kama unavyokula wewe, dagaa umeshika mkononi hivi na tonge la ugali unakula hivi. Ni rais gani katika hii dunia? Kwa hiyo sio Mama Samia Suluhu Hassan. Hata mimi binafsi leo nikipata urais, lazima maisha yangu yatabadilika, nitavaa vizuri, nitakula vizuri zaidi, kwa sababu tunaona hata viongozi wa nchi mbalimbali wanapokuwa marais, maisha, status zao za maisha zinabadilika. Mama Samia atakuwa ni mjinga kiasi gani? Yani yeye aishi kwamba anakula stew? Hapana jamani, tusiingilie huko. Kuna mambo ya kumkosoa Mama Samia, kuna mambo ya kumshauri Mama Samia.
Tutumie muda huo tumshauri mambo, sio tu kukurupuka kwamba Mama Samia sio amenunua gari, amejenga nyumba. Sasa mtu wewe una akili timamu unazungumzia nyumba? Unazungumzia nyumba ya Mama Samia, unazungumzia sio shamba la Mama Samia. Kweli sasa hizo ni siasa ndugu zangu? Baada ya kuzungumzia vitu vikubwa, vitu vyenye maana, unazungumzia nyumba, unazungumzia nguo, amenunua sijui China, amenunua sijui wapi Marekani. Ndugu zangu, hizo sio siasa. Hizo ni fujo ndugu zangu. Ili tuwaamini basi leteni hoja za maana wapinzani. Sasa mimi narudi tena kusema kwamba Mtanzania yeyote wa chini kama mimi, hawa wakubwa wakubwa tunajua wanafanya haya kwa sababu wana maslahi fulani. Lakini mimi na wewe ndugu yangu sio mfuata mkumbo. Hata kama unapenda siasa basi pendelea siasa ama fuatia siasa kwa kutumia akili. Unapolitiwa jambo lichekeche, litafakari, lichakate, alafu ndio uje na hoja. Lakini sio unakurupuka tu Mama Samia mwizi, na wewe unakwenda na hoja Mama Samia mwizi. Mama Samia sio amefungia mikutano ya hadhara, na wewe unakwenda hivyo, wakati uliona mmepewa nafasi Chadema, wamepewa nafasi vyama mbalimbali huko, mmeshindwa kutumia hiyo nafasi. Mwisho wa siku mmekosa madaraka, mmekosa nafasi, leo mnakuja kulaumu. Kwa hiyo jamani, tusilaumu pale tulipoangukia, tulaumu pale tulipojikwaa. Itasaidia zaidi kuliko kuanza kuwa na siasa za kitoto ama kuanza kulaumu vitu ambavyo havina maana. Ndugu zangu wa Tanzania, naamini nyinyi ni watu waelewa, itakuwa mmenielewa. Siongea hapa kwa chuki, naongea tu kwa sababu na mimi natumia haki yangu ya kidemokrasia kueleza hisia zangu, kutoa maoni yangu. Ingawa tunasema kwamba Tanzania hakuna kutoa maoni, lakini mimi natoa maoni. Sijamtukana mtu yeyote, nimeongea kwa ufasaha kabisa. Wenye kunielewa wamenielewa, lakini wale wasionielewa basi tukutane kwenye comment chini. Wewe tukana, lakini ukweli ni kwamba dawa imekuingia kwamba fanya siasa zenye kujenga taifa, sio siasa zenye kubomoa. Hatutafika ndugu zangu. Naamini nyinyi ni waelewa, itakuwa mmenielewa. Asante sana.